Mwanadamu alipoumbika alipewa vitu vitatu vya msingi. Alipewa roho ambayo inatawaliwa na Mungu. Alipewa nafsi ambayo ndani ya nafsi kuna akili, kuna maamuzi, lakini kuna hisia. Na cha tatu alipewa mwili. Maisha yako usipokuwa makini, utaendeshwa na mwili, utaangukia kwenye shimo. Ukiendeshwa na hisia bila kutumia maamuzi sahihi na bila kutumia akili, kila wakati utakuwa ni mtu mwenye majanga na kuteseka hapa duniani. Lakini pia moyo wako lazima uelekee kwa Mungu. Ukielekea ndivyo sivyo, maumivu yatakuandama usiku na mchana. Duniani hapa, usipoijua kanuni hiyo, utakuwa ni mhanga wa kutopata mapenzi ya dhati. Kitu cha tatu ni kutokuwa tayari kujitoa kwa mtu au kitu ambacho hakina matarajio yako wewe ulionayo, hakina mwelekeo wako wewe ulionao, hakiendi njia wewe unakoelekea. Ni kweli unakipenda, ni kweli ni handsome, ni kweli kina pesa, ni kweli kinakuvutia, ni kweli kina maneno matamu, kikiongea hadi nyoka pangoni wanatoka. Lakini kama hakina matarajio yao, kama hakitaki kuwekeza kwako, kama hakithamini na kujua kwamba wewe ni mtu ambaye unahitaji kuingia kwenye ndoa, kile kitu kinakuchezea, kinakupotezea muda, kinakupotezea nafasi na kinafunga milango ya vitu sahihi, watu sahihi na mahali sahihi unakoelekea duniani. Unapopoteza muda wako, lia kuliko kupoteza mpenzi. Unapopoteza mpenzi ambaye si sahihi, shangilia.